Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Jeshi la Polisi na hususan Inspekta Jenerali wa Polisi kwa namna alivyoweza kuandaa maonyesho ya Sabasaba kwa upande wa Jeshi la Polisi mwaka huu wa 2023. Nimepitia katika mabanda mengi ya Jeshi la Polisi kuanzia banda la mashtaka na mpaka banda la linaloonyesha shughuli za kikosi cha mbwa na farasi. Kwa ujumla Jeshi la Polisi limejipanga vizuri sana katika maonyesho ya mwaka huu. Nimeweza pia kuona ushiriki wa polisi, kamisheni ya polisi Zanzibar, ambayo wameweza kuonyesha jinsi ambavyo wanasimamia majukumu ya ulinzi wa shughuli za kitalii, lakini pia shughuli za uchumi mbalimbali wa Zanzibar. Kama tunavyofahamu kwamba Zanzibar sasa hivi wana zaidi kwenye mambo ya uchumi wa blue. Ni eneo ambalo kwa kweli mimi binafsi nimefurahishwa sana na setup ambayo safari hii Jeshi la Polisi wamekuja nayo, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na kutembelea banda linaloonyesha jinsi ya polisi wanavyoshughulikia masuala ya utalii na pia wanavyodhibiti mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya maliasili. Ni mahali ambapo umejipanga vizuri, askari wapo ambao ukizungumza nao tu namna unaona ni askari ambao wana mafunzo ya kutosha katika kuweza kuwahudumia watalii, lakini pia kuweza kuwahudumia wanaoongoza watalii. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujumla ni kwamba Jeshi la Polisi kwa maonyesho haya wamejipanga vizuri sana, na mimi ni waombe tu kwamba kwa wakati mwingine, na nimetoa hata wito pale kwenye banda la Zanzibar kwamba waongeze idadi ya washiriki kutoka Zanzibar, kwa sababu ni kitengo ambacho ndio kimeanza mwaka huu, naamini kwa mwakani kitakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushiriki.